Sasa tunaungana na Evans Asiba kutoka kaunti ya Nakuru ambapo yuko katika steni moja ya magari. Evans, hapo jana tuliwasikia wale viongozi na wamiliki wa magari ya abiria wakisema kwamba huenda wakaondoa magari yao barabarani kutokana na tatizo hili la mafuta. Je, katika kaunti ya Nakuru kuna vile vyama vya ushirika ambavyo vimeondoa matatu kwa barabara kutokana na shida hii?
Naam, Mashirima uliyosema ni hakika kwamba tulipo ni katika stendi hii ya Railways ambapo hali ni sawia vile ambavyo tuseme kwamba wengi wanalalamikia au kulia kilio hicho cha ukosefu wa mafuta kote nchini, ikiwa tu ni sasa nimekuwa ni bidhaa adimu kwa wengi kupata. Lakini tulipo tutakuwa tu tukizungumza na yule mshirika anayesimamia shirika la mseme tu kwamba wale wanaomiliki matatu katika kaunti ya Nakuru aweze kutuambia pengine hali vipi kufikia sasa na hasara ambazo wanakadiria kufikia sasa leo, ikiwa siku ya nne mtawalia ukosefu mafuta hiyo ikikosekana katika kaunti hii. Na tumeweza kupita katika stesheni zile chache ambapo kunauzwa mafuta, tukibaini kwamba pengine ambapo tumekuwa mahali pawili ambapo kumekuwa na mafuta, wote kukiwa pale na foleni kubwa, wengi wakiwa pale wakijaribu kupata bidhaa hii muhimu kwa sasa hivi. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na Peter Wambugu aweze kutuambia hali vipi, atuchoree tu pengine picha halisi ya hali sasa hivi. Pengine tu mwenyekiti, ukianza kwa kutuambia kufikia sasa hali vipi ya useme tu kwa biashara hii yenu katika sekta ya matatu, tunajua kwamba ukosefu wa mafuta imekuwa tatizo kwenu.
Kwa majina kwanza naitwa Peter Wambugu, nasimamia Matatu Owners Association Nakuru. Katika hii shida ya mafuta Nakuru nafikiri ndio imeathirika zaidi, sababu katika magari yenye tunafanya uchukuzi almost 3/4 hizo magari zimesimama. Imebidi mpaka wakati wateja wanabebwa kwa gari wanaambiwa wawe tayari mahali gari itaishia mafuta, hapo ndio mahali watashukishwa. Kwa hivyo iko shida kwa wenye tunabeba na wenye magari. Ukiangalia kama hii stage inakuwa imejaa magari hivi na saa hii haina magari. Kwa hivyo tunaomba serikali iharakishe tupate mafuta na iwache kuwa serikali leo inasema kuna mafuta, pipeline inasema kuna mafuta, hali ukienda kwa petrol station hakuna mafuta. Na ile petrol station kidogo yenye inapata mafuta utakuta msongamano wa magari na mapikipiki na personal, mpaka gari ya matatu yenye inafanya kazi ya biashara haina mahali ambayo inaweza pata mafuta. Kwa hivyo tunalilia serikali iharakishe chochote ambayo kinasababisha kusikuwe na mafuta, ile ifanye haraka ili nasi tuache kwenda hasara, sababu ukiwa na gari tatu zimelala, gari 4, gari 20 kwa kila sako, watu wengi watatoka kwa barabara sababu ya shida ya mafuta.
Hebu pengine tuambie kufikia sasa hivi hasara ambayo mnagharamia, mnakadiria ni cash shilingi ngapi? Tuseme kwamba sako yako kuna magari ngapi ambayo hayafanyi kazi sasa hivi, na hasara ambayo mmepata kwa siku tatu mtawalia ni kaa ngapi hivi, ukiwa unaweza kuweka katika hasara?
In fact nikiweka kwa kifupi, katika kila sako kwa siku moja inaruhusu almost 150,000 per day kulingana na magari yenye imesimama na bei ya mafuta, sababu utakuta watu wenye wako na mafuta wengine wanaongeza mafuta bila kukusudia.
Na vile vile pia ukizungumzia swala la bei kuongezeka mafuta, na tunajua kwamba si halali kwenu nyika wale walio katika sekta hii mnalazimika pia kuongezea hiyo, niseme tu kwamba bei ya nauli kutoka katika eneo moja hadi kwingine au vipi?
Lazima itabidi, sababu ukienda kwa petrol station usiwe mafuta bei lita moja 160, itakubidi hata wewe uongeze mafuta, sababu hii mafuta imeongezwa town na vidogoji vyake. Kwa hivyo gari yenye inasonga lazima itaongeza bei. Na kuhusu abiria wetu, tungewaomba katika hii wakati ya shida tushikiliane na hawa. Ukiongezwa bei usione ni watu wa matatu wanataka kuongeza bei, ni vile hali iko. Kwa hivyo itabidi watu wa matatu, ukibeba mtu lazima utamuongeza bei.
La mwisho kwako, pengine tuambie wale ambao wameathirika pakubwa ni akina nani? Tuna wale walio na masafa ya mbali, wale wengine wanahudumu katika masafa mafupi, wapi wameathirika sana?
Kwa kuhusu kuadhirika, watu wale wameathirika zaidi ni watu ya town, sababu hizi gari za town huwa zinabeba kulingana na, inawekwa mafuta kulingana na squad. Sasa utaona hiyo gari mafuta ile imewekwa haiwezi withstand during the day, itabidi iwekwe mafuta hapa, iwekwe pipeline, iwekwe Gilgil. Kwa hivyo mafuta ikisimama, hizi gari zote za town ndio zimeathirika zaidi.
Nimekuwa nikizungumza na wengine wananiambia kwamba pengine nje ya Nakuru kuna mafuta, pengine wengine wanaosafiri kuelekea Nairobi kuna mafuta kuanzia Kinungi ikielekea Nairobi. Hali vipi? Pengine kama umeweza kuzungumza na wenzenu kutoka maeneo ya Nairobi, wanawaambia vipi? Na kumeona wengine wakilazimika kubeba mafuta kutumia vibuyu kutoka maeneo ya Nairobi kuleta Nakuru, hali vipi?
Shida iko hapa sababu ukienda mahali kama Moro au Gilgil au Nyahururu, magari ni kidogo kuliko Nakuru. Kwa hivyo zile center ambayo ziko huko nje kuna uwezekano wa hizo kuwa na mafuta, sababu magari yenye inakunywa mafuta huko ni machache, lakini town magari yenye inakunywa mafuta ya abiria, gari ya matatu, gari ya tukutuku, pikipiki, influx ya watu kunywa mafuta iko juu kuliko towns kidogo.
La mwisho kwako kwa serikali ni lipi?
Langu kwa serikali ni serikali i make sure tumepata mafuta, sababu hatuwezi kuwa na serikali na hali tunaendelea kuteseka. Utashindwa, serikali ni ya kazi gani?
Basi Mashirima mliomsikia huyo ni yule mwenyekiti wa wamiliki wa matatu katika kaunti ya Nakuru Bwana Peter Wambugu akituambia tu hali ilivyo, na vile vile pia akiweza kutupa hali halisi ya hasara ambayo wamepitia kufikia sasa, bidhaa hii ikizidi kuwa adhimu kote, na tuseme tu kwamba tutapotoka hapa tutakuwa tukielekea katika tuseme tu kwamba kule maeneo ya kuuza mafuta tuangalie hali ilivyo, na vile vile pia kuna wale ambao wanapata mafuta ikilazimika, licha ya kuwa kwamba ni hatari kubeba mafuta hayo katika vibuyu, wengi wakibeba pengine kusafirisha kutoka maeneo ya Nairobi hadi huku Nakuru ili waweze tu kupata pengine kuhakikisha kwamba wamesalia katika biashara hii, na vile vile pia wale wa magari ya binafsi pia wakilazimika kupiga foleni ndefu ambayo inawagharimika, wengine wakisema kwamba jana wengi walikuwa wanatumia zaidi ya masaa 5 kusalia katika zile eneo ambao wanauza mafuta ili kupata angalau tu mafuta tone ya mafuta kuwasafirisha kutoka maeneo waliko hasa kutoka mjini hadi nyumbani kwao. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mashirima, mie Evans